Msingi wala hakuna tatizo kubwa kwenye jambo hili. Kuna watu tu wanajifanya hawataki kuelewa na kupotosha. Tunafahamu kabisa kwamba jeshi lolote lile linakuwa lina askari, na askari hawa ni wa cheo kuanzia, kwa mfano, kwa mfumo wa majeshi yetu ya polisi, uhamiaji, magereza, jeshi la zimamoto na uokoaji, mfumo wake ni kwamba unaanzia na constable, police constable. Police constable akitoka pale ndo anaanza kwenda na line sasa mbili. Kuna line ya watu wanaokwenda kulingana na taaluma zao, wanaenda kuwa mpaka maofisa, mpaka wakuu wa vyombo, na hawa nao tuna jeshi lina ajiri. Lakini kuna hawa ambao wanatakiwa kubaki kuwa kama askari, ambao vyeo vyao hata iweje yeye atatoka kutoka kwa constable ataenda kuwa sergeant kama hawa waliohitimu leo. Na ndio maana hawa wanaitwa viongozi, ni viongozi wadogo, uongozi mdogo. Kwa hawa wamehitimu uongozi mdogo na wanaongoza askari kati ya 27 mpaka 30 kwa maana ya section 3. Na polisi koplo anaongoza section moja ambayo inakuwa na askari kati ya 9 mpaka 12. Kwa hiyo hawa ndio jeshi, ndio inatakiwa liwe na pale chini ndio pajae watu wengi sana kuliko hawa maofisa ambao wanakuwa na vyeo kuanzia nyota moja kwenda kuwa wakachukua nafasi ya juu kabisa kuwa makamishna. Kwa hiyo hawa wanakuwa wengi, hawa wa chini, alafu hawa juu viongozi wanakuwa wachache. Kwa hiyo nilikuwa nasema katika kuchukua kwenye mafunzo yetu sisi, hatutaki tuchukue mtu ambaye atalazimika kwenda kusoma ili atoke kwenye hili kundi. Tunataka tuchukue mtu ambaye atakaa na lile kundi, kwa sababu sisi tumechukua kwa ujuzi alionao. Maana amehitimu form 4, amepata division 4 ya point 28, 29, 30, 31, 32. Hii amefaulu. Ukienda baraza la mitihani ukisema huyu amefeli, unapata kesi ya jinai, kwa sababu huyu hajafeli, huyu kafaulu katika ufaulu ule wa kupata division 4 ya point 32. Aliyefeli kapata division 0. Kwa hiyo sisi tumechukua vijana waliomaliza form 4 wenye ufaulu wa division 4 ya kuanzia point 28 mpaka 32 ili tuweze kukaa nao kwa muda mrefu, wasitake kwenda kusoma zaidi, kwa sababu wakisoma zaidi tutakuwa tuna maofisa wengi kuliko askari hapa katikati. Ndio essence ilivyo, lakini haina maana kwamba eti hawa hawapati ujuzi. Tunafanya internal training kama unavyoona hizi. Anatoka pale anaenda anafanya kozi ndo anapata hiyo nafasi ya constable. Anafanya kozi anapata corporal. Anafanya kozi anakuwa sergeant. Anafanya kozi anakuwa staff sergeant. Kwa hiyo wanakuwa hapa, hawa ndio askari, ndio nguvu kazi ya jeshi la polisi iko hapa. Na hawa ndio tuna upungufu mkubwa sana. Unaweza ukawa na corporal hana askari, kwa hiyo hawezi kwenda kufanya doria, hawezi kwenda kufanya chochote kwa sababu askari ni wachache. Na sasa hivi tuna upungufu sana wa askari kwa sababu wengi wamechanja mbuga, wamekwenda.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.